Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, moja kati ya story ambayo imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii hivi siku ya leo ni hii story ambayo ameiposti mtangazaji Soudy Brown katika kipindi cha Shilawadu. Ameweza kuonesha wazi sababu kubwa ya msanii Mbosso Khan kuondoka katika record label ya WCB. E bana, sio kwamba eti mkataba wake umeisha au kuna namna gani vipi, kumbe unaambiwa sababu kubwa ni msanii Zuchu, na nitakwenda kukueleza mkasa mzima, kuna kitu gani ambacho kimetokea, imekuwaje Zuchu akawa ni sababu ya msanii Mbosso Khan kuondoka katika record label ya WCB Wasafi, na huku sisi tukiwa tunafahamu kwamba Mbosso Khan amemaliza mkataba wake, basi akaomba kuondoka na msanii Diamond akampatia baraka zote na akaondoka, na kwa sasa hivi Mbosso Khan sio msanii tena wa record label ya WCB Wasafi, ni msanii ambaye anajitegemea na ni msanii ambaye anapambania mziki wake akiwa nje ya record label kwa mara ya kwanza. Haijawahi kutokea Mbosso Khan basi akaweza kujisimamia miziki yake peke yake, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni mara ya kwanza, lakini pia tunaweza kusema ameweza kweli kweli. Ukiangalia tangu ametoka katika record label ya WCB amefanya makubwa. Ukiangalia albamu yake hii ya kwanza bana, kuna namna fulani hivi unaweza kusema Mbosso Khan mziki anaweza, na mziki ni kitu ambacho kitamtoa kwa asilimia kubwa sana baada ya yeye tu kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Sasa kuna moja kati ya mwanadada ambaye alikuwa ni mfanya usafi katika nyumba ya msanii Diamond Platnumz, na anadai kwamba kuna siri nyingi sana ambazo anazifahamu, na mtangazaji Soudy Brown katika kipindi cha Shilawadu aliamua kuweza kuuanika huu ujumbe wazi. Huyo dada wa kazi ambaye alikuwa anafanya kazi kwa msanii Diamond na baadaye akafukuzwa kutokana na huyo dada alikuwa ni mtu ambaye anafuatilia sana maisha ya Diamond, baadaye anauza nje, yani mfanyakazi wa ndani anafuatilia maisha ya pale ndani, baadaye anayauza kwa Mange Kimambi, anauza kwa watu tofauti tofauti, ili mradi tu kuendelea kujipatia kipato. Alikuwa sio mfanyakazi mzuri kiufupi katika familia ya msanii Diamond Platnumz. Sasa bado yupo nje ya familia ya Diamond, lakini bado kuna siri ambazo anaendelea kuzitoa taratibu taratibu bila ya wao kufahamu, kwa sababu Soudy Brown yeye amedai kwamba huyu mfanyakazi hajataka kabisa jina lake liweze kuonekana, na akawa anadai kwamba bana hataki kabisa kutajwa, lakini kuna siri ambayo ameitoa. Sababu kubwa ya msanii Mbosso Khan kuondoka katika record label ya WCB Wasafi basi ni msanii Zuchu. Imekuwaje kwaje, itakuwaje kwaje? Ninakwenda kukueleza siku ya leo ni kitu gani ambacho kimesababisha Mbosso Khan akaondoka katika record label ya WCB Wasafi, lakini pia ni kitu gani ambacho kimesababisha msanii Diamond akaamua kumwacha Mbosso Khan aondoke bila kulipa malipo ya aina yoyote. Kwanza kabisa bana, huyo dada amedai kwamba msanii Mbosso Khan alikuwa anatamani kuendelea kusalia katika hiyo record label kwa takriban miaka 3 mbele, ili mradi tu aweze kujipanga, lakini imebidi aondoke kwa sababu tu msanii Zuchu kuna mambo fulani hivi ambayo anamfanyia, lakini pia tunaweza kusema ni ubaya. Yani Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anampinga sana Mbosso Khan katika kazi zake nyingi, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anampiga vita kwa kiasi kikubwa sana. Na huyo dada kitu ambacho aliweza kukiandika hapa nitakwenda kukusomea. Aliweza kumtumia ujumbe Soudy Brown, huyu mtangazaji, na akamwambia kwamba mimi nakuambia ukweli. Akamwambia mimi nakuambia ukweli, Zuchu kabla ya kumtaka Diamond alikuwa anampenda Mbosso, ila Mbosso akawa hampendi, ndio akamchukia sana. Baadaye ndio akaroga Diamond story hizi, mimi nilikuwa mfanyakazi wa ndani usinitaje. Akatuma message nyingine akaandika, kama kamkomoa Mbosso sasa, kama unipendi sasa nina bosi wako. Sasa unaweza kuona huu ni ujumbe ambao huyu dada wa kazi ameweza kuandika, japokuwa hajanyosha sana. Sielewi huyu dada elimu yake imeishia wapi mpaka anafikia hatua anaandika maneno kama vile haeleweki fulani hivi, lakini tayari ndio ujumbe umefika. Na kitu ambacho tumeweza kukizingatia hapo zaidi ni kwamba amedai mwanzo kabisa Zuchu anaingia katika record label ya WCB Wasafi alikuwa anampenda kimapenzi msanii Mbosso Khan, lakini Mbosso Khan kwa kipindi hicho hakuwa tayari kuwa na msanii Zuchu kwa sababu tu kwa sababu zake binafsi, na kama ambavyo tunajua Mbosso hakatagi wanawake, yani yeye ni mtu ambaye wa kugawa dozi. Lakini kwa nini kwa Zuchu aliamua kuheshimu na akaamua kumweleza ukweli? Huenda kwa sababu tu aliona ni msanii ambaye yupo katika record label naye moja, kwamba huenda akaniganda na namna gani vipi nikashindwa kumkwepa, akaamua kuachana naye, akaamua kumwambia kwamba mimi siwezi na namna gani vipi. Lakini huyu dada wa kazi anakuambia Mbosso alikuwa hampendi, anampendi Zuchu, na baadaye sasa Zuchu akaona kwa nini huyu kaka amenikataa. Lakini pia ukiangalia Zuchu yeye ndo aliyomtongoza Mbosso, na ukiangalia hili swala linaweza likawa na ukweli ndani yake kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia ni ngoma ngapi ambazo Zuchu amefanya na Mbosso Khan kipindi ambacho Mbosso alikuwa katika record label ya WCB? Sio ngoma nyingi, au tunaweza kusema labda ziwe ngoma ambazo wameshirikiana watu watatu wanne, labda na Zuchu na Mbosso wanaweza akawepo, lakini wao binafsi kukaa chini kusema kutoa ngoma, basi hilo ni swala ambalo hatujawahi kulishuhudia, tunaweza kusema, kwa sababu tu ukiangalia Mbosso Khan kumbe kuna story ambayo ipo nyuma yake pamoja na Zuchu, ndio maana mara nyingi sana wamekuwa ni watu ambao hawana ule ushirikiano licha ya kwamba walikuwa katika record label moja. Sasa baada ya kuachana na hii story ya Mbosso, basi huyu dada wa kazi akadai kwamba Zuchu akaona nifanye nini ili Mbosso Khan aumie, achukie na aone kwamba amepoteza kitu cha thamani. Huyu dada anakuambia eti Zuchu ameenda kumroga msanii Diamond. Baada ya kumroga Diamond, Diamond akaamua kuwa naye. Ni story ambayo huyu dada ameweza kuitoa kupitia mtangazaji Sudi Brown katika kipindi cha Shilawadu, na akaeleza wazi hii story imekaaje kaaje. Na huyu mfanyakazi wa ndani hajataka atajwe jina, lakini huenda Diamond au Zuchu akisikia hii story huenda akamfahamu huyu mfanyakazi ni nani, kwa sababu ni mtu ambaye alishawahi kufanya kazi katika nyumba ya msanii Diamond Platnumz. Sasa hii story namna ambavyo amezungumza huyu dada wa kazi ni kama vile watu wengi sana haijawaingia akilini, kwa sababu imekuwaje kuwaje dada wa kazi amefahamu kwamba Zuchu ameweza kumroga Diamond, au imekuwaje kuwaje dada wa kazi amefahamu sakata la Zuchu pamoja na Mbosso. Lakini huenda hili la Zuchu na Mbosso akalifahamu kwa sababu tu mapenzi yajifichi, na ukiwa unampenda mtu ni lazima tu utaonesha vitendo na namna gani vipi, ili mradi tu yule mtu aweze kuelewa. Huenda hata yule dada alihisi tu, lakini baadaye huenda pia katika familia ya Diamond hiyo story wanaweza kawa wanaifahamu, kwa sababu tukikumbuka kile kipindi cha mwanzo Diamond anakuwa na Zuchu, kulikuwa kuna vipingamizi vingi sana pale katika familia ya Diamond. Kwanza Mama Dangote, Esma Platnumz walikuwa hawakubali kabisa Zuchu aweze kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz. Sasa ukiangalia ni swala ambalo lilikuwa limekaa tofauti tofauti, tukawa hatuelewi ni nini ambacho kimetokea, lakini huyu dada ameweza kutueleza hii story wazi kwamba Mbosso Khan bwana kuondoka katika record label ya WCB sio kwa mapenzi yake, yeye binafsi akaona hata kwa nini niendelee kusalia hapa, na huku ukiangalia napigwa vita na mke wa bosi. Na kwa sasa hivi ukiangalia Zuchu tayari amefunga ndoa na msanii Diamond Platnumz, ndoa ya halali kabisa, ndoa ya Kiislamu. Sasa Mbosso Khan akaona ya nini, akaamua kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Lakini pia kitu kingine, msanii Zuchu amefurahi sana baada tu ya kuona Mbosso Khan kile kipindi anachogombana na Baba Levo, baadaye Diamond akaingilia kati na kuona kwamba Mbosso na Diamond wameweza kugombana. Kumbe Mbosso kile kipindi anasema nina mengi ya moyoni lakini siwezi kuyatoa kwa sababu tuna kuheshimu Diamond. Basi kulikuwa kuna mengi kweli, huenda Mbosso angeweza kufunguka, basi hata hili swala tungeweza kulifahamu kwamba Zuchu aliwahi kumpenda, Zuchu aliwahi kumtongoza, lakini Mbosso Khan hakuwa tayari, aliamua tu kutemana naye na kuendelea na shughuli zake zingine. Lakini ni kama vile Zuchu akaanza kumfanyia figisu kwenye sanaa yake ya muziki, na mpaka sasa hivi tunaweza kusema hustle za Mbosso Khan zimeendelea kumleta mpaka hapo alipo. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.